Kwa mada ambayo amesema ni mwendelezo wa mada iliyopita. Mada iliyopita ilihusu ukweli wa dini ya Uislamu. Sawa, dini ya Uislamu. Hii mada anasema Uislamu ni dini ya maumbile, lakini mada hizi lengo lake kubwa zituthibitishie kwamba dini yetu ni dini ya ukweli, si ndio? Nadhani mmeona maelezo yake. Sasa mimi tu nitaka pia niongeze kwenye nutfa. Kwenye nutfa Allah kapiga mfano, dakika tatu, dakika tatu. Allah kapiga mfano kwenye nutfa sana, na maeneo mengi nutfa, yani mbegu ya uzazi.
Dakika tatu.
Kaanza na aya inasema alamu yakun nutfatan min mani yumna, ni swali hilo. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha. Katika sura al-Qiyama ni aya za mwisho mwisho hizo. Mungu anasema alam yakun nutfatan min mani yumna, huyu mwanadamu hivi akuwa ni nutfa, nutfa ambayo imetokana na manii yaliyotonwa, maji ya uzazi yaliyotonwa, min manii yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, kisha akawa pande la damu, fakhalaqa fasawa. Mungu anasema akaumba sawa sawa, faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha. Kutokana na tone hilo Mungu anasema akajaalia kutokana na tone hilo dhakara wal untha. Ndio amesema malaika anakuja anatengeneza wa kiume wa kike, si ndio? Sasa Mungu anasema kutokana na tone lile, anasema anatengeneza mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta. Aya inamalizia kwa swali hivi, kwa ufundi huo hawezi, aliyetengeneza ufundi huo hawezi kuwafufua waliokufa? Yuhyiya almauta. Eti umetengeneza mwenyewe kitu utashindwa kukifufua? Waingereza wametengeneza Volkswagen wale. Waingereza watu gani wale? Wafaransa wametengeneza ile wakuru
Wajerumani. Wajerumani. Jerumani.
Wajerumani. Hivi leo ukimwambia atengeneze atashindwa? Sasa Mungu anaeleza ufundi kwamba mbona katika mbegu hamna amuoji chochote? Mimi si ndio nimetengeneza mbegu? Kuna mwanadamu ana mbegu yake. Nahnu khalaqnakum falaula tusadiqun. Katika sura Al-Waqi'a Mungu anasisitiza sema, anasisitiza tena anasema nahnu khalaqnakum falaula tusadiquna, sisi ndio tumekuumbeni. Mimi Mungu si ndio nimekuumbeni? Mbona hamkubali? Mbona hamsadiki? Mimi ndio nimewaumbeni. Afaraitum ma tumnun, Mungu anauliza maswali, je, hamuoni mbegu mnaitona? Nahnu khalaqnakum wa antum khalaqnakum am nahnu al-khaliqun, nyinyi ndio mmeiumba hiyo mbegu au sisi ndio tumeiumba? Mungu anasema au yeye ndio kaumba au nyinyi ndio mmeumba? Hakuna mwanadamu anaweza kutengeneza mbegu yake ya uzazi. Hakuna. Hakuna. Atachukua mzungu mbegu yako, atachukua mbegu ya huyu, ataziunganisha, atapata kiumbe ambacho yeye atataka. Ataka mbegu kama sasa hivyo wamefikia hapo wenyewe kwamba anaenda mtu maabara, anachukua mbegu ya anachagua anayemtaka mwanaume. Kasa wanawake wanachoka kubeba mimba, inachukua mbegu ya mwanaume na mbegu ya mwanamke, wanaziweka pamoja, lakini ile mbegu kachagua mwenyewe ile mama, baadaye wanaweka pamoja, baadaye anakuwa anatoka mwanaume, wakitaka mwanaume akitoka mwanaume, akitaka mwanamke akitoka mwanamke. Lakini mbegu ile sio ya kwao. Hakuna mwanadamu anaweza kuumba mbegu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya maumbile na Allah anadhihirisha uwepo wake na uwezo wake ambao wanadamu hawana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.